Umezungumza mambo mengi, lakini kuna mwananchi alikuwa anakusikiliza hapa. Hebu njoo kwanza mwananchi aje hapa kwanza. Njoo kwanza hapa ili tuone namna mambo yalivyo. Bwana, ulikuwa unamsikia ndugu yako anachokizungumza hapa? Maanake umekaa muda mrefu sana unamsikia. Vipi kwanza?
Huyu marhaba, ujambo bwana?
Shikamoo. Jambo bwana, unaitwa nani?
Mimi naitwa Mr. Wenge.
Bwana, umemsikia jamaa anaongea?
Nimemsikia anavyoongea na ana haki ya kuongea kwa mujibu anavyoiona timu yake, wala hazuiliwi kwa sababu ametoa maoni yake kwamba timu yake ina uwezo gani, na mimi nasema timu yangu ina uwezo.
Lakini
Tukutane tarehe 23 kwa Benjamin William Mkapa, tuangalie bingwa wa soka hapa Tanzania ni nani kati ya Simba Sports Club na Yanga Africa, ambaye chimbuko lake ni la Waafrika, wa Tanganyika, ambaye kwa sasa ni Tanzania.
Lakini kwenye hiki ambacho amekizungumza una tofauti, yani kwamba inawezekana ameimwagilia minyama timu yake alafu hastahili.
Unajua mara nyingi mtu huvutia kwake kamba, kamba huwezi ukavutia kwa mtu. Yeye kama mtani wangu amezungumza kwa mujibu wa maoni yake na anavyoiona timu yake, si vibaya alivyozungumza, lakini tukutane tarehe 23.
Hamna matokeo mazuri kwenye mechi za hivi karibuni, hasa mechi mbili za klabu bingwa. Mmetoka sare uwanja nyumbani, mmepoteza ugenini, na hapana shaka mioyoni mko dhoofu hali. Mnakwenda kukutana mtani, ni mechi kubwa hii ambayo kimsingi inahitaji nguvu sana, ambayo ukiangalia kama Young Africans ilivyosimama, kama inakwenda ikiwa hawana matumaini dhidi ya wekundu wa Msimbazi Simba ambao wenyewe wamekuwa na matokeo mazuri.
Unajua swali lako ni zuri, lakini siwezi kulitolea ufafanuzi sana. Tukutane tarehe 23.
Kwa nini usilitolee ufafanuzi wakati wewe kwenye nafsi yako tuambie namna ambavyo umepokea matokeo ya mechi ya klabu bingwa ambayo imetolewa dhidi ya El Hilal na hii mechi ambayo mnakwenda kukutana nayo, unaingia ukiwa na nafsi ya namna gani? Matumaini ya kikosi chako, mmekuwa na matokeo mabaya kwenye mechi za hivi karibuni, hasa hizi mbili. Mbona kama unashuka?
Mtani unataka kunimeza.
Kama anashindwa mimi namsaidia.
Mtani anataka kunimeza.
Anataka kusaidie.
Mimi nasema kwamba sisi tarehe 23 lazima tuwaweke tu. Tunawagonga bila wasiwasi. Tunakiamini kikosi chetu ni kikosi imara, uwezo tunao na ushindi tunao, na nia ya kupata ubingwa tena hapa Tanzania tunao.
Hebu anataka kukusaidia eti kukielezea kikosi chako. Anaweza?
Yani mwandishi huyu bwana anataka kutongopea mchana kweupe yani. Sasa hivi saa ngapi?
Mimi na wewe.
Ngoja, sasa hivi saa 9:19 anatuongopea. Anasema ana kikosi imara, ana kikosi kizuri. Yani timu yake aniambie tangu kocha Nabi aje ameshinda mechi gani ya kimataifa? Hiyo ya kirafiki, ukiondoa ile zalani wale, maana wale ni sawa na kuoa ukweni ukaishi huko huko. Uwezo ukacheza na timu afu yani wewe ndio umeipokea mechi zote mnachezea nyumbani kwako afu useme una timu. Wakasema moto hauzimi, wamekutana na wale wa Sudani. Wenyewe wachovu wachovu wale, lakini mwisho wa siku tunaona wako nje. Sasa hivi anakuambia ana kikosi imara. Unajua kwa nini anasema hivyo? Yaani hawa mara nyingi ni mtani wangu, acha tu nimwambie ukweli. Yanga ni bora sana nje ya dimba, lakini ile Yanga ya ndani ya dimba mtihani shehe wangu.
Nje ya dimba kivipi?
Yaani wako imara sana nje ya dimba. Nadhani umenielewa.
Nje ya dimba yani mashabiki au miundombinu, uchumi uko vizuri kwenye fedha.
Yaani unataka uniambie wewe hujamfuatilia mstaafu Kikwete alivyoongea juzi?
Mimi ninachojua nje ya uwanja, ninachojua nje ya uwanja, ukizungumzia mhimili nje ya uwanja ni kwamba iko vizuri kwenye miundombinu, ipo vizuri kwenye uendeshaji.
Ngoja.
Labda pengine inawezekana mikataba ambayo wameingia nayo hivi karibuni, juzi tu hapo walikuwa na UNICEF na nini hivyo. Inawezekana labda ndio unamaanisha huko.
Hapana.
Wapi wewe unamaanisha?
Kuna kitu nataka nikwambie. Juzi Kikwete kuna fumbo aliongea akasema hawapambani uwanjani kwa nguvu zao. Wakipata mtu ambaye kidogo wanaweza wakafanya naye mambo ndo anakuwa, lakini wakikutana na mtu ambaye hawezi kuongea naye, mwisho wa siku yanatokea unayoyaona. Ndio maana nakwambia Ruvu anaingia na Yanga, anapiga mpira mwingi kipindi cha kwanza, Ruvu anarudi, sio wale yani.
Wanajeshi au unazungumzia wanajeshi ujue?
Na nakwambia mimi nimetoa mfano, sijamaanisha Ruvu kweli yani. Yani hapo nimemaanisha KMC, nimemaanisha Polisi Tanzania, yani nimechanganya yani.
Umewachanganya yani wote.
Umeona bwana? Lakini ukienda kwenye uhalisia, Nikuulize tu swali moja. Huyu bwana yuko hapa atanisaidia kujibu. Bingwa wa nchi amepata kombe milioni 600 na bonus kibao. Alikuwa na pre-season aende wapi? Morocco. Hakwenda Morocco, pre-season ikaishia wapi? Tena sio bora hata angeenda Morogoro, lakini ngoma imeishia ndani ya familia. Kwenye nyumba za familia. Pesa ilikata. Ilikataje? Furaha ya kununua.
Unamsikia jamaa?
Ushanielewa?
Unajua huyu bwana kayasema mengi sana, sawa bwana.
Ngoja namaliza nakupokea. Ngoja.
Ngoja.
Mimi nasema kwamba tukutane tarehe 20 na ngapi?
Yaani wewe una maneno mengi.
Mimi sina maneno. Kati ya Simba na Yanga nani anaujua mpira?
Nakuja huko huko. Nakuja huko huko.
Tukutane tarehe 23. Sawa bwana. Leo ni tarehe ngapi?
Leo tarehe
Leo tarehe 20.
Tarehe 20.
20. Bado siku tatu.
Tukutane dimba hilo hapo mbele yetu.
Kisahani hicho.
Sawa bwana. Kisani iko hapo. Mimi sina wasiwasi na yeye. Unaona bwana. Ameisema timu tulokutana nayo Zalan. Amezungumza mengi, lakini Zalan vile vile ni wanaujua mpira na tumeonyesha ni mabingwa katika ligi yao huko, na tumeonyesha
Bingwa.
Hapo hapo kwenye Zalan.
dunia na Afrika kwamba sisi mpira tunaujua. Kwa hiyo ili kulijua hilo tarehe 23 sio mbali.
Okay.
Sawa ndugu mtangazaji, mimi sina mengi, dunia itatuona.
Usiku wa deni au kawi kucha.
Usiku wa deni au kawi kucha.
Umesikia brother?
Huyu
Niambie mwana.
Hapo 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 au
kazungumza mengi mtani wangu. Mimi naondoka. Usiku wa deni
Au kawi kucha.
kawi kucha.
tarehe 23 sio mbali.
Lupaso.
Hapo hapo, ngoja kwanza, ngoja kidogo.
Lupaso. Tukutane Lupaso, mimi naondoka bwana.
Samahani kidogo. Ngoja nakupa ujumbe.
Anakuondoka.
Sasa wewe tatizo lako bwana, malizi kuongea.
Hapo hapo kwenye Zalani, sawa?
Mpe ujumbe aende kwenye majukumu.
Namaliza. Hapo hapo kwenye Zalani.
Nipe ujumbe.
Hapo hapo kwenye Zalani. Watoto sasa hivi wanafuatilia sana mpira, ni wajanja.
Ndio. Ndio.
Sawa?
Ndio.
Zalani ile timu ni sawa tu na mimi nafanya mishemishe zangu jioni afu naenda mazoezini. Yaani ndio hivyo, ana mchezaji anafanya mazoezi anarudi kwake. Na ndio maana wewe umeona ni timu yako kubwa, ila sikulaumu sana kwa sababu ni level yako. Lazima wataje Zalani. Hilo limeisha, lakini la pili ninachokuwa nasisitiza hata mbele yako, waamuzi wamekuwa wanakupendelea sana.
Ndio mtani.
Ninapocheza mimi na wewe, maamuzi ya utata yanakuwa mengi, yananiumiza mimi.
Sio kweli. Sio kweli, sio kweli, sio kweli. Sio kweli. Watu wa Simba kila siku hayo ndio maneno yao. Kila siku ndio maneno yao.
Wanatafuta pa kujifichia.
Wanatafuta pa kujifichia. Kila siku wanatafuta pa kujifichia. Kila siku wanatafuta pa kujifichia.
Lakini nyie
Sasa tukutane tarehe ngapi?
tarehe 23.
Tarehe 23.
Bana, mimi nikuruhusu endelee.
Na tiketi yangu nishakata kabisa.
Bana mapema.
Wala sina wasiwasi.
Hata mimi tiketi ninayo hii hapa.
Mapema kabisa nimejipanga. Mimi na mtani wangu hatuna wasiwasi.
Nimekata tiketi, nimekatia na mtu.
Hamna shida.
Hatuna shida.
Bana, mimi nikushukuru sana.
Tukutane.
Ngoja niendelee na mshikaji tumsikilize anamaliziaje.
Wewe endelea naye anamaliziaje.
Maana anasema ana mambo mengi ya kuzungumza.
Ana mambo mengi ya kuzungumza.
Unajua amesafiri kutoka Tanga huyu.
Huyu mimi ndugu yangu kabisa, mtani wangu. Kwa sababu kihistoria Yanga Africa ilikuwa ni timu hii inaitwa Yanga Africa. Lakini huyu Simba amezaliwa kutoka Yanga Africa. Kukawa na mpasuko fulani. Ndio wakajitenga hawa. Wakawa wanaitwa Sunderland.
Katengeneza timu yake.
Wakaunda timu yao. Mzee Karume ndo akaibadili hii jina, akaweka kwamba hii iitwe Simba Sports Club, kuondoa ule uzungu uzungu, windi windi, warabu arabu. Lakini hii Yanga Africa ndio timu ya wazalendo wa Tanganyika ama Tanzania.
Lakini si unajua
Historia iko hivyo.
unaweza ukawa mkubwa kwenye familia, lakini
Oho.
Bana, tumemaliza. Wewe endelea naye.
Unaweza kuwa mkubwa kwenye familia afu
Huyu mtani wangu endelea naye.
bana, unaweza kuwa mkubwa kwenye familia afu
Kwa heri.
umri namba tu.
wadogo wanakuambia kaka utafuatilia maturubai.
Umri namba. Umri namba.
Bana, umemsikia jamaa. Tumalizie.
Nimemsikia.
Unaiona mechi ambayo itakuwa ya namna gani kwa sababu ya mazingira ya namna ambavyo inakwenda kuhusika?
Bana, kwa heri mtani. Mimi naondoka.
Anakuaga jamaa.
Tukutane wapi?
Haya, kisani hapo. Haya,
Kwenu nyinyi matarajio yenu makubwa kiasi gani kuelekea kwenye mchezo huu tulikuwa tunamalizia?
Matarajio sisi hatuchezi kwa ajili ya kumfunga Yanga, tunacheza kwa ajili ya kushinda. Tunaongoza ligi, tunataka tuendelee kubaki pale juu. Pia itatupa kujiamini kuelekea mechi zinazofuata. Tukitoka nao tunacheza na Yanga na Azam. Tukitoka hapo nahisi kuna game nahisi sijui na Mtibwa kama sikosei, na Mtibwa.
Nafikiri Mtibwa ya.
Baada ya hapo tunaenda, kutakuwa na mechi za FA katikati. Mwisho wa siku tunasubiri nini? Makundi tunapangwa na nani? Lakini hii mechi ni muhimu kwetu sisi kwamba tumetoka juzi tuna morali. Kwa hiyo hii mechi tukiteleza itaturudisha nyuma. Japo wao wanaingia kwenye mechi hii kwa ajili ya kufunika nini? Matukio yao kwamba yani wasaulishe, kwa sababu wao wakishamfunga Simba wamemaliza.
Wasahaulishe.
Ila sisi hatuko hivyo, sisi tunafanya kwa ajili Ya maendeleo ya timu yetu, kwa maendeleo ya ligi. Tumepokonywa kikombe msimu uliopita, changamoto zilikuwa nyingi. Kuna maamuzi yao kama ninavyokuambia, kuna viwanja tumepelekwa Manungu, ilikuwa kitivo kile, wenzetu wamekuwa kucheza uwanja ni kapeti.